Ukihukumiwa hata kama hakimu anayekuhukumu amelewa, sio amelewa pombe, akakuhukumu kwamba utafungwa miaka 5, huwa huondoki mahakamani kwa sababu hakimu amelewa, unaenda nyumbani kwako, huwa unaenda jela, sio? Unakata rufaa ukiwa wapi? Jela. Si unayo? Si rufaa haizuii kutekeleza hukumu, sio kama unanielewa? Rufaa haizuii kutekeleza nini? Hukumu. Kwa kama ni hukumu, hawa watu ni wafungwa tunavyozungumza hapa, sio? Japo kama serikali imekataa kutekeleza hiyo hukumu, kwa sababu toka walipofukuzwa watakuwa waondolewe bungeni, sio? Si ndio hivyo? Kwa sababu unakuwa huna chama, unakata rufaa kuomba kudai wanachama, lakini wakati huo sio mwanachama, kwa hiyo huwezi kupozi bungeni huku ukiwa sio mwanachama. Kwa hiyo walipofukuzwa walikoma kuwa wanachama, maana haki zote za wanachama ilibidi wasiwe nazo na hawanazo. Sasa amekwambia Mrema kwamba katiba ya chama inataka nafasi ambazo zimebaki wazi zijazwe. Kwa ujazaji wa nafasi zilizo wazi unafuata katiba ya chama, sio? Kwa zimejazwa kwa mujibu wa katiba ya chama, sio? Sasa kama wana rufaa yao, wakikiria rufaa yao, ibusibaki watarejeshewa, sio? Si ndio maana ya kurejeshewa? Sasa hawajakiria wanachama wao kwa mujibu wa hukumu ya kamati kuu, wanasubiri baraza kuu. Sasa msajili anaingiaje? Kwa usinanielewa sijui. Kwa mimi nataka uelewe kwamba nini? Maana wewe hoja yako ni kwamba kwa nini nafasi zimejazwa wakati kuna rufaa, sio? Kukata rufaa hakuahirishi utekelezaji wa hukumu iliyotolewa. Hicho ndio sheria ilivyo. Labda kama hatufuati sheria, kama tunafuata sheria, huo ndio utaratibu wa kisheria.
Ni watu ambao hawasomi katiba yetu. Ndio maana tunataka athibitishe wao ndo wamemwandikia hayo ili tuyajibu kwa mujibu wa katiba yetu. Hatuwezi kumjibu msajili kwa sababu barua iliyoko hapa ni ya msajili. Kama msajili ni malalamiko yake, yeye alete kwamba ni malalamiko ya ofisi ya msajili kama msimamizi wa sheria ya vyama vya siasa, tutamjibu msajili. Lakini hawezi akatuambia tuwajibu watu ambao wameshakata rufaa baraza kuu. Na ukisoma katiba yetu, maelezo yanapaswa kupelekwa baraza kuu. Kama wamekata rufaa baraza kuu, maana yake wanataka kusikilizwa bado na chama. Msajili anatoka wapi? Ndio hoja yetu. Kwa sababu tukienda vibaya hapo ni sawa na kuruhusu kesi inaendelea Kisutu, jaji mmoja yuko, kwa sababu yuko mahakama ya rufaa, akaamua kuzuia hukumu isitoke kwa sababu yeye ni jaji, kwa maslahi yake tu anayoona yeye, kwa sababu ana mamlaka. Ndicho anachofanya msajili hapo. Kesi iko baraza kuu la chama, michakato ya ndani haijaisha, yeye anaibuka anataka apewe maelezo ili atoe hukumu. Yaani ukiingia kwenye mtego wake huo, maana yake unamruhusu akuingilia atoe hukumu kwamba nimesha wasikiliza Chadema, maelezo yao wameleta haya, siridhiki nayo na kadhalika na kadhalika. Anatoa hiyo hukumu ambayo anayo mkononi. Kwa hiyo sisi ni chama kinachofuata taratibu, tuna wanasheria, tuna magwiji wa siasa hapa, kila kitu tunakisoma kwenye mistari. Kwa hiyo ndio maana tunamwambia msajili kama malalamiko ni ya kwake, ya ofisi yake, aseme hivyo, tutamjibu. Kama ni ya hao ambao tulishawafukuza, ambao wanasubiri rufaa yao, ayambatanishe vielelezo. Msajili ni jaji wa mahakama kuu, anafahamu. Huwezi ukamtaka mtu atoe maelezo bila kuambatanisha vielelezo. Kwa hiyo ndio maana ya haya maelezo aliyosema naibu, mimi nimekuja kuyakazia tu, kwa sababu hoja zilizoko huko hazina msingi wowote. Na ukitaka soma majibu yetu, tumekupa hiyo fursa ili uelewe, tumeyafafanua hivyo hivyo tunavyoyaeleza hapa.